Leo huyu binti amejinyonga. Lakini zamani ilikuwa hivi, misiba kama hii wazee walikuwa wanakemea, na watoto wadogo kama hawa walikuwa hawafiki kwenye misiba ya kujinyonga. Wamalia tunatinga uruparara. Lakini kwenye misiba kama hii walikuwa wanatuwekea maji ya kunywa ya kupinga malazi kama haya. Mbalizi na wachungaji wako 74 na machifu na wazee, hebu likemeeni hili. Mauaji ni jambo la serikali. Walikuwa bodaboda wanauawa Mbalizi, walipotea vijana 25. Tulikesha nje tukakamata wauaji wawili, mpaka leo hakuna mauaji Mbalizi. Lakini swala la kujinyonga serikali haina nafasi ya kudhibiti, bali maombi ya wachungaji, machifu, kemeni ili pepo lisiwepo. Nafikiri binti alikuwa anajiandaa na maisha yake. Sawa, hatungemwamsha leo, mwambie binti, hebu chukua kamba kajinyonge, atakimbia kwa sababu shetani atakuwa ametoka mwilini mwake. Ndugu zangu, niwaombe, hili jambo sio la kufurahisha, ni baya mno. Kwanza linaleta huzuni. Bora umuuguze ndugu yako, anywe kidonge kimoja, ukakope hela kwa ndugu ili afe huyo ndugu. Lakini kuchukua kamba anajinyonga, si kwamba amependa, kuna kitu kinamsukuma.
Mimi naitwa Msenga Exxon Kibona, ni baba yake na Simon Chisunga.
Labda wewe nini ambacho unakifahamu kuhusiana labda na changamoto hii iliyojitokeza?
Ni kweli ninachokifahamu mpaka sasa, yule alikuwa ni mkamwana wa kakaangu. Mimi na baba yake Simon ndo tumefuatana.
Ndio.
Sasa kilichotokea mpaka sasa hivi, sisi tulienda kujitambulisha kwa wakina Kayemba kwamba jamani, mwanenu ni sisi tunaye mtoto wenu.
Ndio. Ndio.
Tulipoenda kujitambulisha, ikaonekana tunatafuta mali hatupati za kwenda kupeleka kulipa baada ya kupangiwa kule, tukawa hatuna mali za kwamba tukampeleke yule binti tumrudishe tena kwao kama mila zinavyoendelea kuwepo kwa hapa kwetu Mbeya, kwa huku Mbeya au na sehemu zingine.
Kulipa baada ya kupangiwa mali. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa tulipokuwa tunashindwa tunaendelea kunanili, ilionyesha baadaye, baada ya siku mbili ya kutokea kifo hiki, tulienda tena kuomba msamaha, tukawa tena hatuna kitu chochote. Tukamtuma shemeji ambaye ni mama yake Simon Chisunga, wakaenda na jirani kwa kina Kayemba pale.
Kabla ya sasa ya mwanamke kuchukua hatua hiyo,
Baada ya kuonekana wamemchukua yule binti kwenda naye kwao, walimrudisha, wazazi walimuita kwao.
aha, walimrudisha nyumbani.
Walipomuita kwao kule, ndo tukamtuma shemeji kwamba nenda ukanani bana ukaombe msamaha kwamba tunatafuta, sio muda mtatuona ndani ya siku ngapi hizi. Na ni kweli baada ya siku mbili tulienda kule, alipoenda shemeji akarudisha majibu kwetu.
Ndio.
Aliporudisha majibu juzi, leo siku gani? Leo Jumapili, Ijumaa ndo tulienda kununua majembe, tukanunua na blanketi kwamba tutafute na kang'ombe ili tupeleke pale.
Ndio.
Lakini matokeo yake ndo hili lililotukuta.
Na hivyo vitu mnavyo, mshavinunua.
Tulishavinunua na mpaka sasa hivi tunaongea, baada ya kuonekana tatizo limetokea hili la huyu mkamwana kutuacha, wametuita pale wakawa wanasema sisi tunachotaka ni mali, hata kama amekufa tunataka mtulipe mali.
Ndio.
Na ni kweli jana tumeenda pale tumelipa, tumeenda na zile blanketi na majembe na mashuka mawili na tumetoa na hela 840,000.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Labda sasa kijana wenu wewe unavyoona walikuwa wanapendana?
Kwa kweli kijana wetu walikuwa wanapendana, na mpaka sasa hivi ukimwangalia hapa bado mtoto hali haiko salama.
Sasa wewe unadhani kingine ambacho kilisababisha wamchukue binti wazazi wa mwanamke kilikuwa ni nini wewe unadhani?
Mimi nilichokuwa najua baada ya kuonekana sisi tumeshindwa kutoa mali, ndio maana wale wazazi wakamchukua yule binti.
Ndio. Wakamchukua.
Kwa hiyo tukawa hatuna ujanja, ndio tukawa tumemtuma yule shemeji ili akaombe msamaha kwamba jamani tunaleta, alafu matokeo yake ndio hayo.
Na kingine ambacho wewe unahisi sasa, kwa nini binti achukue hatua hiyo ya kujinyonga? Wewe unadhani ni kwa sababu gani?
Mimi najua ni ile pendo, ule upendo.
Ndio uliomfanya binti. Na wale wazazi tena walivyomchanganya kwamba nenda nanili uende jeshini.
Ndio.
Na mara ya kwanza inasadikika kwamba ilitokea mwaka jana mwezi wa ngapi sijui, kabla hawajaoana na huyu, kwamba aende jeshini.
Ndio. Ndio.
Yule mtoto akadai wakina baba, ile nani yangu imepotea cheti.
Ndio.
Kumbe huku wanawasiliana na mwanangu.
Aha.
Akadai cheti kimepotea. Wakaanza process ya cheti tena. Juzi juma ngapi ndo wamemtuma akachukue cheti huko kwao, sijui wapi. Kwa bibi yake yuko Malila. Malila? Si ndio hivyo? Malila.
Kwa majina natambulika kama Obadia Yongo, kwamba mimi ni mzazi wa binti huyu marehemu.
Poleni sana.
Asante sana, asante sana.
Poleni sana. Tunaona upande sasa wa mwanaume ambao walikuwa wameoa kwenu, wameweza kuzungumza hasa kuhusiana na wanayoyafahamu, lakini hasa wakazungumza kwamba walifanikiwa baada ya kupata mke kutoka kwenu, waliweza sasa kujitambulisha. Baada ya kujitambulisha, mliwapangia mahali, na baada ya kuwapangia mahali wakawa wanatafuta, lakini baadaye mkaja mkamchukua mtoto wenu wa kike, huku mkiwa na malengo ya kwamba mna mpango wa kumpeleka jeshi. Labda sasa hili wewe kama mzazi unalifahamu vipi?
Ni kweli mpango wa kumpeleka mwanetu jeshi tulikuwa nao, na baada ya hapo na mwanetu mwenyewe tukamwambia basi nenda kachukue vyeti. Akaenda kuchukua vyeti. Baada ya kwenda kuchukua vyeti akaleta kwa mzazi wa baba yake ambaye ni baba mkubwa wangu mimi, kaka yangu mimi mkubwa. Kwa hiyo alipofika na vile vyeti, basi kwa sababu alikuwa tayari anaishi na mwanaume, akawa ameenda kumuaga kwamba bwana, mimi naenda jeshini. Baada ya kumuaga vile, akabeba begi na kubeba begi akawa anarudishwa na mwanaume. Baada ya kurudishwa na mwanaume, ikabidi abaki pale pale, lakini baada ya saa moja tukasikia kwamba mwanetu kajinyonga.
Labda sasa hii issue imeanza ni muda mrefu, yani hii changamoto ya kusema endakia ende jeshi, au ni issue ambayo imekuja tu karibuni?
Hii changamoto ilikuja ni muda mrefu kidogo, japo binti yetu alikuwa ana hamu sana ya kwenda jeshini. Basi alivyomwambia kakaangu akakubali, akamwambia basi nenda kule shuleni ukachukue vyeti na theni uje tuende jeshini, ambapo ilitakiwa toka juzi, ilitakiwa jana, ambao ndio ilitakiwa aende na kujiunga JKT.
Labda sasa wewe unadhani ni nini sababu ambayo imepelekea mpaka akachukua hatua hiyo?
Mpaka sasa siwezi kutoa jibu kamili kwamba ni kwa nini amechukua hatua ile au ni kwa sababu hii. Hapana, siwezi kuongea maneno mengi zaidi, lakini najua tu kwamba ndio hivyo ilivyotokea. Mimi cha ziada tu ninachoweza kuzungumza ni kwamba tayari maji yamemwagika, hayazoleki. Tayari binti yetu ameisha tangulia mbele za haki. Basi tu Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba jinsi gani ilivyokuwa, na kwa sababu yeye ndo katufumba kuhusu masuala yote ya vifo, basi tunamwachia Mungu.